Mstahiki gavana anauza drugs. Ninapigwa vita sana.
Kuna mahali umebakisha kukua na kupata experience.
Shame on you.
Ni jukumu langu mimi kuandika na kuanika. Either iwe ni zuri, ni baya, ni jukumu langu.
Shit.
Wana ukombozi oye! Oye! Ukombozi oye! Lazima mzee Maarifa tumtoe. Atolewe!
The power belongs to the people.
And we are the people.
Kijiji chetu kina jina zuri, kijiji cha ukombozi. Lakini sasa ukiangalia inaenda kinyume. Si kijiji cha ukombozi tena, ni kijiji cha wafungwa hichi.
And because I'm a journalist, I'll peel back the mask.
Nitasimama na ukweli na mwananchi, na ukweli utajulikana. Antonio.
On such a day, haukupaswa kuvaa hivyo.
Eh?
You had me. Ile ofisi yako nyingine haijakuwa tayari.
Ah, bado. Bado.
Sababu hii ofisi haina hata viyoyozi. Oh. Kuna joto sana hapa bwana.
Eh? Joto.
Hii ofisi yako inakaa kama jiko bwana.
Ai, jiko tena Antonio.
Kama shimo ya panya. Ndio maana kumbe unapenda kuvaa nguo nyepesi nyepesi namna hii.
Unajua Antonio, hii ni ofisi ya wananchi.
Nimejua sasa.
Kazi yetu ni kuhudumia mwananchi tu peke yake. Mambo ya starehe hakuna.
Unajua mimi Antonio sikuwa hivi. Kuna wimbo wa Lucky Dube unasema, when we came into this world we were prepared to fight a battle, but we found a war. Alafu unaendelea kusema, when we came into this world we were prepared to fight demons, but we found the devil himself.
Misemo hii yote Mr. Antonio unamaanisha nini? Mambo hiyo nini? Manake nini?
Unajua gavana mstahiki, circumstances au mazingira ndio yanatufanya sisi kuwa hivi. Tunaishi katika nchi ambayo au bara kula kwake ni mpaka utumie nguvu au akili nyingi sana. Unanielewa?
Hayo ni maisha mabaya. Msiishi hivyo. Msiishi hivyo. Msiishi hivyo. Unaona kama kazi hii, Antonio, wewe ndio unaelewa hii kazi tuliitafuta vipi, na lengo ya kutafuta hii kazi ni nini, na maana yake ni nini. Sasa hii maneno mnanipeleka na misemo mingi mimi sielewi.
By the way, tuachane na hayo. Kuna hii barabara ambayo inaelekea kijiji cha Ukombozi ya 20.5 kilometers.
Hii tenda nilikuwa nataka umpe mjombangu. Yuko sawa yeye kufanya hiyo kazi.
Antonio rafiki yangu, hayo ni mambo ya procurement, kupeana tenda kwa mwanakandarasi. Mimi gavana, jamani, mimi gavana naingilia wapi?
Unakumbuka kuna wakati uliniambia nikuite gavana mstahiki.
Nakumbuka
Do you know the meaning of that?
lakini Antonio, mimi nawakilisha mwananchi. Mimi nihakikishe mwananchi amepata huduma bora. Nyinyi ndugu zangu hamwangalii hilo. Tusiangalie matumbo yetu, halafu kazi ifanywe shagala bagla kwa sababu ya tamaa zetu. Tuangalie jamani, mwananchi anafaa afanywe. Tafadhali Antonio, na mimi nilizungumza na wewe kabisa, tuliongea kabisa Antonio, wewe tukakubaliana, mimi na wewe. Haya mambo mengine, misemo Bob Marley, oh sijui nini, yanatokea wapi Antonio? Tamaa hii imetoka wapi?
Sikiza Mr. Governor. Hiyo ilikuwa tu ni kukukumbusha. Wewe unajua kuna baadhi ya shughuli nataka uoneshe nguvu yako. Sio kila kitu ni lazima usukumwe. Ukisaidiwa mtu kukwambia kitu, jisukume. Vitu vingine si vya kusukumwa. Hivyo ni vitu viko chini yako. By the way, naweza kuonana na deputy yako?
Deputy wangu.
Mimi ndio Ibra, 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 Ibra. Hey, wewe.
Ndio huyo sasa.
Ah.
Sasa watawaficha nini sasa?
Nini bwana?
Ah, mambo mengine kwani hatuyajui.
Ukija bwana Hasani watu wa taarifa bwana, si ati kuja namna hiyo unanyemelea nyemelea kijue namna hiyo bwana.
Hapo leo amekosea. Mwenyewe alikuwa kwenye mahabbat.
Yeah, si tena waelewa tena mambo ya mtoto wewe.
Ambie lakini.
Poa bwana.
Hapo fresh.
Fiti bwana. Mbona watumia vichochoro sasa?
Ah we.
Eh?
Unajua most wanted sisi.
Wacha kubabaka na vitu vidogo kama hivi. Eh?
Kwa hivyo ni vitu vidogo sasa hivi.
Vitu vidogo hivi.
Usha panic wewe.
Mimi mpani kwa jambo dogo kama hili.
Sasa mbona umeanza kulegeza kamba na mapema sasa?
Mimi nitoka mbali Hasani, usinione hivi mimi.
Ah, ndo waniudhi na maneno yako ukiniambia na backup tu. Fikiri mimi nililala jana wewe. Yale mambo yalofanyika kule, fikiri mimi nililala.
Lakini hicho kisikusumbue roho bwana. Jambo la kawaida tu hilo.
Jambo la kawaida.
Eh?
Watu tupange vizuri alafu waondoke tu mmoja mmoja, wasema ni jambo la kawaida. Wewe vipi wewe?
Wajua kwa chochote chema kuja, eh? Lazima utapata challenges.
Bila kukaza kamba.
Kazi kama tutaikaza kama kawaida, lakini tusivunjike moyo kwa mambo kama hayo bwana.
Sasa ona mimi yule mzee Mumo ndo namshuku kwa yale aliyotokea.
Eh. Yule ile mzee Mumo aliomba, si aliomba udhuru yule.
Aliomba udhuru, ndio aliomba udhuru, alafu
Sasa mshuku alipi wewe?
wewe huwezi ona kama alipanga na yule mzee wa kijiji. Hebu jaribu kufuta ile picha vizuri, upime mwanzo na ufafanue na akili yako kama mtu mzima.
Sawa, lakini mimi nitakwambia hivi Hasani.
Yule mzee Mumo ni mzee kiumri,
Ndio. Yule ngaa babangu.
Hatumfiki. Kwa hiyo kuongea na mzee kama yule kwataka hekima na busara.
Okay.
Si kwenda tu na kuanza kumropokea ropokea namna hii hii hii.
So kila kitu uende unyenyekee unyenyekee. Hata haki yako, hata ujinga wewe wanyenyekea tu.
We waeza eleza kitu lakini kwa heshima na busara. Usiende tu kaanza kumropokea ropokea tu mambo namna hii.
Sikiza, sikiza. Mimi nikiamua ni hivi ni hivi. So kama wewe umeanza kuogopa, tumeamua twenda hivi, unaanza kupeleka kwenda na njia zingine, ni wewe nini Ibra. Mimi vile nitaamua naenda ndo naenda. Na yule mzee mimi namkanyagia kule, nikampe ukweli wake wote, kwa sababu si tabia zile.
Sawa.
Si tabia kabisa. Twaenda ama
Asante na kijishughuli kidogo bwana.
shughuli gani?
We tangulia tu.
We Ibra wewe. Usianze nikaanza kushuku huyo Viki ameanza kukutatiza huyo.
Sasa ni vipi bwana?
Sasa badala tule tukapigania vitu vya maana, wewe wakaa hapa na stress za mademu. Wewe vipi wewe?
Sasa tumefanya mangapi na wewe bwana? Si
Tufanye hii shughuli hii ndio ya kufanya, ndio ya muhimu hii.
sawa, naelewa sana lakini wacha nimgoje ngoje labda izatokea mtoto bwana.
Una shughuli gani Ibra, una shughuli gani? Wewe kama hukuanza uoga, basi huyo mtoto atakumaliza, utachizi sasa hivi. Bana tufanye vitu vya kusaidia wana kijiji wewe. Wewe vipi wewe?
Sasa asante, tuombeana mabaya tena namna hiyo.
Sio hatuambiani mabaya, tuambiana ukweli ndugu yangu. Tukiamua tufanye hivi tufanye.
Sasa issue ndogo imekuwa kwa
Wewe una issue ndogo hii. Wana kijiji wateseka, una issue ndogo.
Sawa, wewe tangulia bwana, mimi nitakuja bwana.
Huji, najua ushaogopa. Hata tufana kosea njia. Ni hasira.
Issue ndogo basi amebeba kifuani huku na huku nini. Tongoja mambo ya maana hapa. Toto. Nitoke hapa mimi niende huko. Akungoja wewe mpaka utakapokuja hapa. Viki. Viki Ibra. Sasa mwenyewe kwenye itini hapa.
Unajua Mr. Chairman, huyu governor mimi naona ni kama ni mtu ambaye hajakamilika kuhifadhi siri. Umeelewa? Ni mtu ambaye sio wa kutegemewa. He is unreliable. Unaona? Wewe jaribu kufikiria vile tulikuwa tunategemea kuwa hizi tenda ataziendesha, sivyo hivyo. Unaona delay? Hebu niambie.
Bwana Antonio, mimi nikikuangalia hivi naona umekuwa so frustrated. Vile vile nami pia, lakini hiyo siku kitu ya kukupatia wasiwasi wowote. Nasema hivyo kwa nini? Unaona huyu jamaa kama hatuelewi, yeye ni kitu kidogo sana kwetu. Unajua mimi ni mastermind. We are going to create a scandal. Alafu huyu jamaa tutaharibia jina, awekwe ndani. Bwana Antonio akiwekwa ndani, si tunaweza kufanya mambo yetu hapa hapa na pale, akiwa pale ndani, hata kama ni wiki moja, wiki mbili. Alafu sisi wenyewe ndio tutakuja tena tumtoe, na atakuwa
Umenyooka.
amenyoka kama muhogo.
Maana sivyo vile tulikuwa tunatarajia bwana.
We usijali. Kitu kidogo sana. Mara moja tu. Hivi.
Mimi kichwa, unajua hata usingizi sipati bwana.
Lala, relax. Mimi nakwambia, mimi tukiwa pamoja na wewe nimekuhakikishia kwamba hakuna kitu hata mmoja, hata inzi hawezi kukuguza, hawezi kukuumiza, hata mbu. Mimi najua unaogopa malaria.
Unajua tena sana, kumbe unanijua.
Si wewe juzi ulikuwa unauma na mgongo, saa hizi nauma. Tuna wataalamu shilingi, nimekuambia tutumie akili. Au huyu kijana wachana naye, tutamdhibiti hivi. Na atakanyaga reli. Unaona gari la moshi Nafuata reli mpaka mwisho. Hatutataka akuwe kama gari ambalo ukifukuza wakati mwingine inaweza ingia chorochoro isifuate lami. Huyu atafuata reli na utastuka, mwishowe utakuja kunikubali. Bwana Antonio, ukiwa na mimi usiwe na wasiwasi, relax. Huyu jamaa ni kitu kidogo sana, nimekuambia hapo awali, ni kama mosquito, ni panya mbele ya dofu. Kwa hivyo sasa Antonio, kwa hivi sasa imefika saa 11 ya jioni.
Yeah. Fadhali.
Yani unajua, yani hii dunia ni yetu.
Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu.
Hello. Francis. How are you? I'm good too. Naweza kuona hapa ofisini? Yeah, right away. Aya, sawa sawa. Nakungoja.
Mbona mimi mwanangu sikuelewi? Mambo mengine mnaongea mimi sielewi. Mnaongea nini kuhusu nini sasa? Ha?
Mzee usijifanye ati uelewi. Uelewi nini wewe? Yaani mimi nakuheshimu mzee wangu na kuona mtu wa heshima. Kumbe unaweza fanya vitu vya kijinga kama vile. Pole lakini sikutukani. Lakini yale mambo uliyofanya siku ile, umefanya nikushushe heshima yako sana. Nimekupokonya nyota zote, yani nimekurudisha chini kabisa.
Mambo gani tena? Mbona mimi sielewi?
Mzee, wacha kujifanya uelewi wewe. Uelewi vipi? Tutaishi vipi hapa mtaani kama wazee kama nyinyi tunawategemea mwafanya mambo kama yale? Yaani ile siku wewe wajipa udhuru, oh, nitakuwa sijui nitaenda sijui Gongorarua sijui wapi huko.
Si
Kwa sababu wajua ulikuwa unapanga nini, si ndio?
yale mambo yaliingiliana tu kwa sababu kule tulikuwa na mazungumzo ya kinyumbani.
Yaani ingine mzee hujaniambia kitu kabisa.
Na kwanza nakushuku sana ni kwa sababu gani wewe? Hata ile siku tuna kama na ile idea ya kwenda kumtembelea mzee wa kijiji. Wewe si ndio ulipropose ende mzee? Si ulisema tupeleke mzee kwa sababu hata sisi vijana tunaenda tuweza enda kwa heshima. Kumbe alikuwa unajua unataka kufanya nini wewe? Mzee vipi wewe? Badilikeni. Wazee kama nyinyi yatakana muwe mifano mizuri kwa vijana kama sisi. Sasa kama wazee kama nyinyi mna vitu vingine bwana, unajua vinauma.
Usichukulie hivyo. Yale maneno yalikuwa yameingiliana kwa sababu siku ile nangojewa.
Nisichukulie hivyo nini mzee? Mimi si mtoto mdogo mzee.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Usiniambie sio hivyo.
Sio hivyo.
Mimi si mtoto mdogo kabisa. Na ninachoongea nina uhakika nacho na nakuahidi kitu kimoja. Simwacheze hizo karata zenu chafu wewe na ule mzee mwenzako yule. Si ndio? Lakini siku yenu ipo.
Mbona sikuelewi?
Sikiza mzee. Siku yenu ni moja. Na nakuapia Mwenyezi Mungu, haki ya Mungu tena.
Mbona sielewi?
Nakurambia mchanga hicho kijiji. Ipo siku. Kama mababu zetu waliishi vizuri hapa, nyinyi ndio mnakuja haribu.
Wajua kwenye wazee hapaharibiki jambo. Kwenye wazee hapaharibiki jambo.
Ushaharibu mzee.
Vijana
Sio kwenye wazee kuharibiki jambo, ushaharibu. Na siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Hilo kaa ukijua. Hicho nimekuhakikishia mzee. Na nimekwambia kile ulichofanya, ukijua umefanya nini. Sawa.
hakuna neno, hakuna neno.
Ipo siku mzee, ipo siku watu watasimama kwenye hichi kijiji.
Hakuna neno.
Mtatafuta tunda kuingia mtakosa nyinyi.
Hakuna neno. Wajua vijana nyinyi hamjielewi. Eh?
Tena mzee usinitukane.
Kwenye wazee hapaharibiki jambo.
Ndio nakwambia mzee, tena usinitukane. Maana mimi sikuja hapa, mimi si chizi bwana mzee. Mimi si chizi. Na yale mambo ulioyafanya ile siku ile. Unajua ulipanga nini?
Siku gani tena? Siku gani tena?
Hayo mambo sasa ndio mtu kama mwandazimu.
Siku gani tena?
Na usifanye nikakukosea heshima.
Vijana nyinyi mna mambo. Vijana mbona mko hivi?
Usifanye nikakukosea heshima bure. Kaa ukijua ulikosea.
Thank you so much for coming, Mr. Francis.
It's okay.
Nashukuru sana. Though I'll go straight to the point, huh?
It's okay.
Now, I have an idea concerning Governor Richard. You see, our fellow journalists did a very unprofessional job. How on earth can one publish a one-sided story?
So unprofessional.
And that's where we come in. You see? Now, yote hii inatupatia nafasi ama fursa ya sisi kuweza kuandika story nzuri kuhusiana na Governor Richard. They really need to know who Governor Richard really is. Yeah.
But how are we going to get the story?
We have every tip on how to do it.
But what if the source doesn't cooperate?
Well, we will cross that bridge when we get there.
It's okay.
Bwana Cobra, Bwana Cobra, karibu sana, karibu sana.
Ndio. Ndio. Asante.
Sitachelewa kukuelezea nilichokuitia.
Ndio.
Sawa mzee? Mimi nimekuwa nina matatizo kuhusiana na kazi yangu na hao wazee wa kijiji, unasikia? Na hilo tatizo linanisumbua, ndio nimeamini wewe utanisaidia na utashindwa. Kuna huyu kijana anaitwa Hasani katika hiki kijiji changu, na huyu anaitwa Ibra. Wajua, nasikia wamenitatiza kabisa katika uongozi wangu. Sasa mimi mahitaji yangu na kuomba unifichie siri.
Waonaje bana hao watu bana, ukamalizana nao. Ukamalizana nao ili nikaishi. Mwanangu, nitakupamba. Nitakupamba pakubwa sana. Pakubwa sana. Kwa vile hii ndio tatizo langu katika uongozi wangu. Wameniingilia vibaya sana.
Ni sawa. Sasa hiyo kazi mimi nitaifanya. Lakini nataka niwe na kitu kwenye hiyo kazi.
Wewe kwangu hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida.
Hiyo kazi mzee, mimi nitakufanyia. Hiyo kazi nitamalizana nayo kabisa, na iwe siri yangu mimi na wewe.
Na
Na unitengeka kitu kangu. Ni sawa mzee?
utaamini. Utaamini. Si wajua mimi kukupamba kwangu, si unajua na mashamba, ng'ombe hizi, sitakukosa ng'ombe kadhaa.
Ndiyo mzee wangu, sikatai, lakini kwa kazi kama hii si mambo na mashamba wala ng'ombe. Hii tunamalizana, nifungie changu.
Hivyo tu. Hivyo tu. Si shida, si shida. Sio shida.
Sasa utaniachia ngapi?
Kama nikikupa 100,000 si sawa?
Mzee, 100,000 haiwezi. Umfanya 150,000 ndio hii kazi nimalizane nayo vizuri.
Sasa kuna shida gani? Bora tu unifanyie kwamba hao watu wasinibwage. Sawa?
Hiyo kazi mimi mzee nahakikisha nitamalizana nayo.
Utamalizana nao kabisa kabisa.
Ndiyo kabisa kabisa.
Haki, shika mkono. Najua wewe
Na usinisengue upande wangu wa pesa, sawa?
Cobra, nakuaminia. Nakuaminia kabisa. Nakuaminia sana. Sawa?
Sawa.
Nimalizia watu. Nimalizia watu. Sitakuficha.
Ni sawa.
Sitakuficha. Na wewe utaona na manufaa makubwa sana. Sawa?
Ni sawa mzee, mimi nitakushughulikia.
Wakati mwema. Wakati mwema. Hapo sasa. Hey. Watajua mimi ni nani. Hey. Sasa Margaret, nataka nikupe kazi.
Mhm. Aha.
Nataka nikupe kazi.
Okay.
Si unajua sasa kuna kamati imetayarishwa?
Hata mimi ni mmoja wa wanakamati.
Ni mmoja eh?
Ehe.
Very good, very good, very good. Na nimeona wewe umetosha yale ambayo nahitaji unisaidie. Si unajua mnakuja kwangu.
Ehe.
Si unajua mnakuja kwangu.
Tena leo jioni.
Very good.
Mhm.
Na si unajua mimi niko na kasoro.
Najua shida zako zote.
Unajua?
Najua.
Sawa.
Twakujua sote.
Very good. Ndio sababu nimekuita. Kwa kuwa nimekuchagua. Wewe ni mwanamke na ni mwanamke wa bidii. Na nina hakika nikikutumia wewe hapata koseka jambo.
Ni sawa.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli?
Very good. Sasa ni hivi, tusije tukapatikana, lakini nakuambia hivi.
Mhm.
Ile kamati ikija, ile kamati ikija, si wewe uko pale, nakuomba, nakuomba uivunje vunje makali.
Niko pale. Mhm. Ah, nitavunja vipi? Mm.
Si waelewa kila kitu eh?
Naelewa.
Margaret, kwa ufupi ni kwamba nitakutafutia chochote pamoja na hiyo kamati yote eh?
Ah, ngapi?
Ah, Margaret, what's wrong? Si unanijua mimi?
Ndiyo, nakufahamu.
Si unanijua?
Nakujua mzee wa mtaa.
Mimi ni gogo.
Ah, kweli.
Ni kweli si kweli?
Kweli?
Eh?
Ehe.
Nikutafutia 10K.
Kidogo. Mm-mm.
Kidogo kwa nini?
Ongeza. Ah, wale wanakamati unajua vile wana makali.
Ah, wale ni mabunga, ukiwatafutia 500,000 hawana neno, hizo zingine zitakuwa zako Margaret.
Ah, ongeza 10 basi.
Nimekuchagua wewe bana.
Ongeza 10.
20.
Eh.
Ni sawa.
Kai. Mhm.
Ni sawa. Sijui nitumie mbinu gani kukupatia hizo pesa.
Ehe.
Lakini naona cash ndio mzuri.
Kweli, kweli.
Thank you. Saa 12 baada ya huu mkutano ukuje chwa. Sawa.
Sawa. Sawa mzee wa kijiji.
Sawa Margaret. Margaret sawa.
Nitakutengenezea. Nitakutengenezea kila kitu sambamba.
Eh?
Sawa. Nitakutengenezea.
Mfanye kabisa huyu Hasani mwangushe chini, maana kidomo sana yule mzee.
Ah, nitafanya hivyo hata usitie wasiwasi.
Sawa.
Sawa.
Mwanzo especially huyu Hasani.
Ah, sawa.
Ni sawa?
Ah, sawa.
Ni sawa.
Ah, sawa.
Alafu plani ni kwamba uharibu mkutano.
Sawa Margaret?
Ah, ni sawa, we niachie hiyo.
Sawa Margaret.
Hiyo nitatengeneza. Sawa, niachie hiyo. Lakini ukumbuke besha.
Tele tele Margaret.
Ukumbuke.
So wajua waongea na nani? So wajua waongea na nani Margaret?
Ah, sawa.
Eh? Mzee Maarifa. Kigogo. You have to fear the mafia.
Bwana Gavana, nilikuwa hapa miezi 3 iliyopita nikakuambia kuhusu pesa zangu. What you gave me was attitude and contempt and such kind of things. 3 months down the line haujaniambia chochote kuhusu pesa zangu, na watu wanataka pesa zao. 10.5 kilometers hauwezi lipa. Governor, county, what is going on?
Wacha kizungu mingi wewe. Hebu nikuulize, hauna kazi nyingine ambayo unaweza fanya ikupe income? Unafuatilia tu deni moja. Kumbuka, kazi hii nilikupea as a friend na nilikupigia simu mimi mwenyewe ukiwa unateseka wapi? Mozambiki. Unakumbuka? Na madeni ulioniambia na shida za familia yako, nikaona nikupatie hii kazi. And by the way, kuna department ya kudai. Unafaa documents zako zote upeleke pande ile ulipwe pesa. Siwezi, mimi silipi, mimi ni gavana, siwezi kukulipa pesa. Lakini kwa nini you are here? Because you are my friend. Na huwezi nidai hivyo bila heshima. Mimi ni mstahiki gavana. I deserve respect. Ewe, umenisikia? Hiyo pesa ilipo hivyo tu. Pesa ilipo hivyo. Sikiza, we nenda na pesa yako ikiwa tayari utapigiwa simu. Sawa?
Naniambia respect. Respect. You are taking our friendship for granted, my friend. Kama ni hiyo urafiki, wacha ikae. Pesa yangu lazima ulipe. 3 months down the line unaniambia respect. Respect my foot. I can be very, very dangerous when I'm angry, Bwana Governor. Very, very dangerous. And you don't want to know me.
Unatishia maisha nani wewe?
Sikutishi.
Ah, we kwenda huko.
That is truth.